Maafisa wa polisi mjini Eldoret wamewatia nguvuni watu watatu ambao ni wafanyikazi wa halmashauri ya utozaji ushuru nchini baada ya kupatikana na tembe 80,000 za dawa za kulevya za mandrax. Maafisa hao pamoja na afisa kutoka bodi ya madawa nchini na jamaa ambaye anashukiwa kuwa mlanguzi walitiwa nguvuni baada ya kushukiwa kusafirisha dawa hizo kutoka Dubai hadi nchini Kenya. Jamaa hao walitumia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi mjini Eldoret walikonaswa.
Hii kuwa na analog nini cameras na iko na shida. Hii ni digital. Enough for you to get the way it is.
Iweke tu chini.
Of all the cameras. Sawa sawa.
We are here following what has been transpiring over 1.5 weeks now. On the 16th of April, a consignment was impounded here following its suspicious nature. We have a multi-agency committee comprising of about 15 government agencies who operate together during verification of any cargo coming in through the airport. And during that verification on the 16th of April, this suspicious contraband was flagged out. The officers further brought in a sniffer dog, which also kind of confirmed what they had suspected. But that was not enough. On the 17th, a sample was picked and taken to the government chemist. For about 6 or 7 days, the officers have been waiting for those results from government chemist. In the meantime, this cargo had been taken into a strong room to await for those results. Now, those results came back on the 26th, and the results showed they were positive for mandrax.
Mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi ambaye vile vile ni seneta wa Baringo yuko mjini Garissa ambako anahudhuria sherehe ya shukran ambayo inaandaliwa na mbunge wa Fafi Abdikarim Osman. Abdikarim ndiye mbunge wa pekee wa KANU katika kaunti ya Garissa na ushindi wake ulikuwa wa maana sana kwa chama cha KANU.
Na kazi ambayo amenieleza, ile programs, ile strategy yako nayo kwa kubadilisha maisha ya wakazi wa Fafi is incredible. Ni mtu ambaye unajua ako anaweka watu yake kwa roho yake. Focus. Shida ni mingi, ni mengi, si ni nyingi? Ah, si nyingi. Iko wengine wanasema ati kazi imeisha Fafi. Imeisha kweli? Ijaanza. Lakini yule ambaye atatatua hiyo maneno ni huyu mheshimiwa wenyu. Wengi ambao wamenena mbele yangu wamesema ukweli. Hata tukuingia hapa tumeona yale ambayo floods ambayo maji imefanya. There's been flash floods here. Watu wamepoteza mfugo, watu wamepoteza mali zao, manyumba, mashamba, mimea. Na ndio hiyo tunaeleza serikali, tunasema tafadhali kujeni kwa haraka kusaidia wananchi wetu, kujeni. Na mimi kama chairman tutashikana na marafiki zangu na tutafanya yale ambayo sisi wenyewe tunaweza kufanya kusaidia wale ambao wamepoteza mali zao. Our primary duty is the welfare of our people.
Na mtazamaji, tutaweza kurejea huko Garissa ili tuweze kuzungumza na mwanahabari wetu Hamza Yusuf aweze kutueleza zaidi kuhusiana na hafla hiyo. Lakini kwa sasa tuendelee na taarifa zetu ambapo shirika la reli nchini limetia saini mkataba wa maelewano na kampuni ya meli ya usafirishaji mizigo ya Pacific International Lines ili kuimarisha zaidi shughuli za usafirishaji wa mizigo kwa kutumia reli ya kisasa SGR kutoka bandari ya Mombasa hadi jijini Nairobi. Jumla ya makasha 108 ya mizigo ambayo yalipakuliwa kutoka kwa meli ya kampuni hiyo yalisafirishwa kuelekea Nairobi. Kulingana na meneja wa shirika la reli nchini Athanas, alisema kwamba hatua za kuzihusisha kampuni za meli katika mikataba ya usafirishaji wa mizigo zitabadilisha utendakazi na hatimaye kurahisisha biashara kwa manufaa ya wateja pamoja na kupunguza msongamano katika bandari ya Mombasa. Shirika la reli kwa sasa linafanya safari 4 kila siku huku wakitaraji kufikia mwezi Disemba reli ya kisasa itakuwa na uwezo wa kusafirisha konteina 1,000.
Standard Gauge Railway brings with it, because we'll now be able to pick cargo ex-hook right from the ship onto the train right into Nairobi for the cargo owner to be able to pick their cargo and do what it is that they need to do in terms of their industrial processes.
In terms of the speed with which we can deliver the containers in ICD Embakasi, with this block train, which is going to be a weekly fixed dates departure from here, it will eliminate a lot of uncertainties in terms of when they can expect their containers to arrive in Embakasi. We have two vessels that call at the Port of Mombasa every week. So we can consolidate all these containers of ours and put them in the train. So we can tell our customers that this is the day on which our block train leaves from Port of Mombasa.
Clearing more than 432 containers every day. And from 1st of May, we are going to move to 500 containers, which is 5 trains every day. And on June, we are moving to 600 containers, 6 trains every day. The people who have 1 or 2 containers will be accommodated in the other trains. But if they are able to come together and build the blocks, we are willing to give them the block trains as and when they require.
Na viongozi wa eneo la Bonchari katika kaunti ya Kisii wametoa wito kwa waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i kuwabadilisha maafisa wa polisi na kuchukua hatua dhidi ya maafisa wa polisi ambao wanahusika na uhalifu katika eneo hilo. Wakiongozwa na mwakilishi wa wadi wa eneo hilo John Ombati, viongozi hao wanadai kwamba baadhi ya maafisa wa polisi wamehusika katika kushirikiana na wahalifu ili kuwateka nyara wakaazi. Walikuwa wakizungumza katika mazishi ya mchungaji Esther Bochaberi ambaye mwili wake ulipatikana akiwa ameuawa kwenye shamba la miwa katika eneo la Awendo baada ya kupotea kwa muda.
They began searching for her everywhere, including hospitals, police stations, very many modules, nearby forests, sugarcane plantations, and along the river banks. Fortunately, on the 13th of April 2018, her body was discovered in a sugar plantation at Awendo. The body was badly mutilated. Her body was dismembered, scattered all over the sugar plantation, and the apostle became food to the mongoose and the dogs of Awendo.
Matiang'i, hatuwezi kuwa na polisi wenye ukienda kuweka ripoti eti umeibiwa ng'ombe yako alafu wewe unawekwa ndani. Ukienda kuripoti unawekwa ndani. Baada ya mama kuripoti kurudi nyumbani siku mbili mama akapotea. Sasa tukisema hawa maaskari wa Gesonso walikuwa wanachulika, walikuwa wanafanya hii mpango na hii grupu yenye iliua mama, tutakuwa tumefanya makosa. Matiang'i, angalia hiyo nyumba ya Gesonso. Tena tunasikia wanaendelea kutoa vitisho, hata polisi wanasema eti sisi tunaingilia hawa. Sasa mimi nimepigiwa kura na huyu mama. Mama ndio huyu ameenda. Kesho nani atanichagua kama sitamtetea Matiang'i?
Wewe unaelewa bila koti we naenda. Koti ya Kenya sio kitu tunaweza amini. Huenda ikasemekana eti hakuna evidence. Mtu ameuawa, amepatikana amekufa baada ya mwezi mmoja. Matiang'i, tukisikia eti hakuna evidence, wewe ukuje wa address wa Kisii uwaelezee nani aliua mama kama hakuna evidence.
Na tukitoka maeneo ya Kisii tuelekee Meru ambapo naibu wa gavana wa kaunti ya Meru Titus Nuchu amewahakikishia wakazi wa kaunti hiyo kwamba hakuna matatizo baina ya serikali ya kaunti hiyo na bunge la kaunti. Hii ni baada ya wawakilishi wa wadi kupunguza bajeti ya matumizi ya shilingi bilioni 10 ambayo ilipangwa na gavana Kiraitu Murungi na kuathiri miradi muhimu. Gavana Kiraitu Murungi aliwasihi wawakilishi wadi kubadilisha uamuzi wao kwani utaathiri utendakazi wake. Kupunguzwa kwa fedha hizo ambazo ni shilingi milioni 91 kutaathiri shughuli za usafiri, malipo na matangazo, idara ya mawasiliano katika afisi ya gavana miongoni mwa afisi nyingine za kaunti hiyo.
Fight must come to an end, but there was no fight. Let me also clarify that. There is no fight, and there will never be fight in our county, because fights only emerge when people don't want to listen to one another, when people don't want to, then there's a lot of grandstanding. But that is not our way of doing things. That's not our management style. We are very open. We listen, we consult. So there should be no problem or cause for alarm or cause for panic. Tuko sawasawa na Meru itaendelea mbele, watu wasibabaike.
Watu wa Meru wamekuwa wakiuliza ni nini kumekuwa na mvutano kati ya upande wa serikali ya executive na huku assembly. Ni kwamba niseme kwamba leo tumeweza kusuluhisha kwa sababu ilikuwa ni mambo tofauti tofauti ambayo tulikuwa tunaangalia, na haswa vile assembly leo imeenda ikaangalia ile report ilikuwa imeandikwa na kamati ya Finance, Budget and Appropriations Committee, kamati, lakini ikabadilisha mambo kidogo kidogo. Niseme ya kwamba kwa watu wa Meru haswa upande wa maji tumesema ni vizuri tuendelee na ule mradi wa kuchimbua boreholes na vile vile tuwe na kutumia ile drilling rig ambayo tumesema pia hiyo inafanya kazi kwa sababu pia inaweza kusave ama kuokoa pesa kidogo kwa upande wa county.
Na mtazamaji, mwanamume mmoja amesombwa na mafuriko katika mtaa wa Kisulisuli mjini Nakuru. Mwanamume huyo ambaye hajulikani jina lake wala anakotoka alikuwa akielekea nyumbani maji yalipomzidi. Inasemekana alikuwa akivuka barabara aliposombwa na maji yaliyokuwa kwa mwendo wa kasi.
Huu mtaro ulikuwa umefurika, maji yalikuwa yamekuja mpaka juu hivi, yanateremka hivi. Sasa huyu mzee akaingia, alikuwa anaruka, boda walisema alikuwa anaruka akateresa akaingia ndani. Kujaribu kumwokoa, mmoja akashika nguo, halafu kutoa hivi, ile nguo ikabaki ikatoka yenyewe. Sasa mwili ukaingia ndani ya maji ukateremka tu hivi.
Ilikuja na nini, ilikuja na nguvu mingi ikamtoa. Sasa tukashika nguo zake hivi, sasa hizo nguo zake zikapararuka hivi, zikapararuka. Sasa maji kampitisha pale.
Kuna mzee alikuwa anapita hiyo eneo ya nursing home, akateleza akaingia kwa hiyo mtaro ya maji. Waliokuwa wanajaribu kumtoa walibakia na nguo na mwili ikaenda. So watu wanajaribu kutafuta kwa hii mtaro na hawajampata mpaka wa sasa, ijapokuwa naona ulegevu kwa kaunti yetu ya Nakuru. Unaona kama saizi kuna gari ya fire, kuna gari ya Red Cross imefika, lakini wanatafuta mtu kwa maji na reki. Unaona, wangekuwa na vifyegi wangekuwa wamefyeka hii mtaro na wameingia ndani wamempata.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa ambazo zinahusu maafa ambayo yanatokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha humu nchini, juhudi za kuwatafuta watu wanne waliozama kwenye mto Enziu katika eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui hazijafaulu. Jamaa hao walifariki pale gari lao liliposhindwa na maji ya mto huo walipokuwa safarini kutoka Nairobi. Juhudi za wapiga mbizi kutafuta miili yao na gari walimokuwa wakisafiria zimeambulia patupu.
Na kijana yangu alitoka Nairobi akibeba watu watatu na yeye wanne wakienda majisini huko sehemu ya Gune, na kuna message alituma wakati alifika kwa hii mahali, kwa hii daraja, na kutoka siku hiyo hatujampata. Ile message aliandika, alisema wako wamekwama kwa mto, kwa hivyo wako hali ya hatari, na inaoneshana kwa hiyo message wako hapa kwa hii mto.
Tulikuwa tunasaidia wazee kutafuta hii gari hapa ndani, lakini tumetafuta hapa karibu na hii mto hapa ndani ni deep sana, hatuwezi ingia hapa ndani, lakini tumedunga kitu, kuna kitu iko hapa ndani, ni kama hiyo gari.
Serikali kama kunawezekana wajenge hii bridge ishe, abiria waache kuteseka. Kwa hivyo tunateseka, tunaona shida sana.
Majonzi yamewakumba wakazi wa kijiji cha Karuri katika kaunti ndogo ya Kipipiri huko Nyandarua baada ya mauaji ya msichana mwenye umri wa miaka 19. Mwenda zake alipotea alipokuwa amewapeleka mifugo malishoni. Marehemu aliyekuwa na ndugu zake wadogo aliingia kichakani kumtafuta ng'ombe aliyekuwa ametoweka. Ndugu zake walimuita kwa muda lakini hakuitika na baadaye akapatikana ameuawa. Ripoti kutoka hospitalini pia yaonyesha kwamba alibakwa kabla ya kudungwa kisu. Mvulana mwenye umri wa miaka 17 ametiwa nguvuni kufuatia kisa hicho.
Nilipigiwa simu kitu kama saa 3, nikaambiwa Nyambura hapatikani. Mwenye alikuwa ananipigia nikamuuliza kwani alienda wapi? Akaniambia alikuwa analiza huku juu. Saa akaniambia ati shosho yake ameenda kumtafuta ati huko kwa rafiki yake anaitwa Wanja. Akaniambia ati ningoje atanipigia niambie vile iko. Mimi nikakaa kitu kama saa 5 hivi, wakanipigia wakaniambia ati Nyambura amepatikana huko akiwa ameuliwa. Mimi ni single mother, huyo mtoto nimewalea na shida nyingi sana. Juu hata mama yangu hana chochote. Mimi nilikuwa naenda vibarua na washughulikia.
Mahali tulimkuta alikuwa amelala tu hapo, hatukumuona vizuri, tulitokea nyuma tukaona tu miguu. Venye tulimuita tukaona itiki, ndio alikuwa amelala kama amelala, yani ka venye unasema yani mtu amelala yani. Sasa venye tulimuita kakosa kuitika. Sasa venye tulikalimbia tukaona na kamba kwa shingo, tukafikiria labda amejinyonga. So venye tulimuona juu tulistuka, tukatelemka, tukakuja tukatafuta wazee wawili, tukaambia stori. Venye tulipanda juu, sasa venye aliangaliwa vizuri, kaonekana ni kama amepigwa pigwa na mamaye kwa kichwa, akakufa. But hapo kulikuwa na kisu. Yeah. So venye mwenye alimuua inaonekana kwanza alimnajisi.
Hannah Nyambura has been my student since 2015. I've been her class teacher. Nimekuwa nikimsomesha Kiswahili, English, biology and mathematics. She has been a very good girl, ambitious, very disciplined, and we regret her demise.
In the case of the girl that was attacked in Karuri, we are putting in efforts to ensure that we strengthen the AP post at Loresho to be able to cover up to that area. And in fact, it is their mandate to do that. But we have an outpost, we have a plot which is supposed to be constructed to do a police post in the area. And I'm in discussion with CDF. Actually, I've given a proposal. And when funds are due through the CDF, we are going to construct an AP post in that area to beef up security and ensure that they can be able to handle criminal issues.
Mtazamaji, visa hivi vinasikitisha mno. Tukiendelea na taarifa zetu, wakazi wa Menengai katika kaunti ya Nakuru wameelezea hofu baada ya kuona nyufa ardhini katika mtaa wao. Kulingana na wakazi, ufa ulianza kuonekana juzi jioni baada ya mvua kubwa kunyesha na umeonekana kupanuka zaidi. Wanajiolojia wamesema kwamba kuna hofu ya matukio kama hayo kushuhudiwa zaidi, kwani nyumba nyingi zimejengwa pasipofaa. Haya yanajiri baada ya nyufa kuharibu barabara katika eneo la Suswa.
Chakula huko ni kudanganya. Ile mchanga ya juu huwezi kubali, bado nimebakisha miaka mingi sana. Mai Mai ilikuwa tu siku hizi hii there's something small. Mid of May.
Bado mapema.
Ikikuja leo ni kwenda na kubomoa ingine.
Jana jioni ilikuwa around 6 PM. Nilikuwa nasimama hapa juu, nikaona maji yalikuwa yanateremka kwa force ingine kali sana. Saa wakati niliona, nikaona kuna pomoka hapa. Wakati niliita wenzangu walikuwa huku, tukakuja kuangalia, tena ikaendelea kupomoka. Sasa hapa tunaogopa maisha yetu, cause kama sisi wakaaji wa hapa tunafaa county government itushughulikie mapema, sababu tukiendelea kukaa hivi itaesafika wakati iendelee kupomoka ifikie manyumba zetu hapa na kwingine itaesemeke damage kubwa.
Ya Suswa ilianza hivyo hivyo na ilianza kidogo kama hivyo hivyo na watu wakapuuza na ndio ilileta that damage. So ninasema ni vizuri preventiwe mapema kabla ijafika to that extent. Si tuna hofu sana because bado tunaishi kwa manyumba za kukodisha.
Sasa mimi nimeona mvua yenye ilinyesha, sasa imenyesha karibu 2 weeks time, nimeanza kubomoa barabara, hata gari kupita ni shida. Plus culvert naona wame divert culvert mbili imedivertiwa kwa nyumba yangu. Sasa imeona kama imeanza kucrack. Tayari imeanza kucrack, hata wakati mvua inanyesha nasikia inatingika. Sasa mimi niko na hiyo hofu sababu itaweza tukuta anytime, hata kama ni usiku ama niende kazi mchana, inyeshe mchana, hatujui masaa ya mvua itanyesha saa ngapi.
Na mtazamaji, kwenye kila dakika kila mmoja huwa kwenye hatari ya kuwa mgonjwa na hivyo huhitaji huduma za afya ziwe za dharura au za kawaida. Hivyo basi ipo haja ya bima itakayogharamia matibabu hayo. Katika mataifa mengine kama vile Canada na Uingereza, bima ya afya hutolewa na serikali kama haki, kama ilivyo huduma za polisi au hata elimu ya umma. Kenya ingali haijafika hapo, japo juhudi zinawekwa ili kuweza kufanikisha lengo hilo.
Tunakutana na Emily Karungo, Mkenya wa kawaida, anajivunia kiwango cha maisha yake ya wastani.
I'm a mother of four, two boys and two girls. I'm a teacher by profession. I had a school called PCEA Mitahato Primary School.
Familia ya Karungo imekuwa na mtazamo mpya wa maisha. Siku moja wakati wa likizo, binti yao kitinda mimba alikuja nyumbani akiwa na uvimbe usiokuwa wa kawaida.
The growth was behind the ear. It was growing from the inside of the ear.
Familia hiyo ikatafuta ushauri wa daktari, japo aliamini kwamba yote shwari.
He recommended that that growth needed some surgery in the theater, in the major theater, and therefore she had to be admitted.
Ni matumainio ya kila mzazi kwamba mpendwa wake atapata matibabu bora zaidi, pasi na kujali kiwango cha hela kinachohitajika. Hali hii inachangia katika familia kufanya matumizi ya ziada kutafuta huduma za afya. Familia ya Karungo haikusazwa.
She was admitted there, and the surgery was carried out. It was a surgery that took 3 hours. So after surgery, she was taken to the ward. So the doctor was with her for 1 week.
Kufikia sasa familia hiyo ilikuwa ingali haijalipa hata ndururu. Wakati wa kuruhusiwa kwenda nyumbani, walipachikwa bili ambayo hawangeimudu kwa wakati huo.
We were told that the bill was 133,000 Kenya shillings. And as you know that no one prepares for sickness, now we were badly off.
Bima ya kitaifa ya afya NHIF ndio bima maalum nchini ambayo hupokea kiwango fulani cha fedha kutoka kila Mkenya anaipokea mshahara Na ambaye wanachama wake ni lazima. Hatua hii hata hivyo haijamzuia yeyote yule kuwa na bima ya kibinafsi. Na kama mwalimu, Emily alikuwa na bima nyingine ila wakaamua kutumia NHIF.
I called NHIF people from their office and told them the problem I was going through. So I requested them that they assist me.
Emily Karugo ni mmoja wa takriban Wakenya milioni 7 wa NHIF, ambapo wanaomtegemea kama vile mumewe na watoto wanachangia kwenye takriban watu milioni 28 wanaofaidika iwapo kila familia ingekuwa na watu wanne. Tangia wakati huo, mtazamo wa Emily kuhusiana na bima ya kitaifa ya NHIF umebadilika.
I was not taken round. I was told to tell them the hospital where my child is, about 20 to 25 minutes, or maybe on the higher side, 30 minutes. And then we were told the child was cleared.
Na mtazamaji, Mbiu Wikendi inaendelea. Ni mapumziko tu, usiende mbali.